Geita. Kanisa Kuu la RC Geita lafungwa kwa muda. Katika habari picha hilo ni kanisa kuu la jimbo Katoliki Geita, hapo katika habari picha kama unavyoliona hivyo. Kwa muktasari, huyo ni askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Geita Flavian Kassala ameweza kutangaza kulifunga kwa muda usiojulikana kanisa kuu la jimbo hilo lililoko mjini Geita kwa siku chache baada ya kijana aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hilo kuvamia na kuharibu vifaa na maeneo matakatifu ikiwemo miambari, yani altare, kiti cha kiaskofu na vyombo vya sakramenti. Askofu wa jimbo Katoliki la Geita Flavian Kassala ametangaza kufungwa kwa muda usiojulikana kanisa kuu la jimbo hilo lililoko mjini Geita lililovamiwa na kuharibiwa vifaa na maeneo matakatifu ikiwemo mimbari, yani altare na kiti cha askofu na vyombo vya sakramenti. Na akizungumza na Ngosha TV kwa njia ya simu siku ya Jumatano, Bwana Askofu Kassala amesema kanisa hilo ambalo ndiko pia yaliko makazi ya kiaskofu limeweza kufungwa rasmi kuanzia siku ya jana. Siku ya jana huko ni siku ya Jumatatu Februari 27 mwaka huu, na ni kweli kanisa limefungwa kuanzia jana siku ya Jumatatu Februari 27 mwaka 2023, na uamuzi huu umetokana na kufuru na unajisi uliofanyika ndani ya kanisa ikiwemo maeneo matakatifu kiimani, amesema Bwana Askofu Kassala. Na akifafanua, kiongozi huyo wa kiroho amesema tukio la uvamizi na uharibifu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu umenajisi utakatifu sio tu wa vifaa mbalimbali vya ibada bali pia jengo lote la kanisa. Na kiimani, tukio hilo la uvamizi ni uharibifu ndani ya kanisa kuu jimbo la Geita ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tukio lile limeivunjia heshima sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ameiathiri na kuumiza imani yetu kwa kiasi kikubwa sana, aliweza kusema. Na amesema kutokana na yote yaliyotendeka, kanisa kuu la kiaskofu la jimbo Katoliki la Geita halitastahili kwa maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi yoyote wala ibada aina yoyote. Na akizungumza kwa sharti la kuhifadhiwa jina, mmoja wa viongozi wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mwanza amesema kiimani kanisa kuu la Geita litahitaji kubarikiwa upya kabla ya kuanza kutumika tena, kwa sababu uvamizi na uharibifu wa maeneo matakatifu uliofanyika umeondoa baraka na wakfu wake. Na kiimani kanisani kuna maeneo matakatifu ambayo watu hayawafikii kiholela. Kitendo cha kuvunja altare, yani miambari, na kuvunja misaraba na eneo la Ekaristi sio tu ni laana kwa aliyehusika, bali pia ni kufuru inayohitaji ibada maalum ya utakaso na baraka, amesema kiongozi huyo. Hivyo tukio lilivyoweza kutokea, tukio la uvamizi katika kanisa hilo lilitokea saa 8 mchana usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, yani Februari tarehe 26 mwaka 2023, na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jango, kijana aliyehusika, jina linahifadhiwa, amebainika mara moja na kuwa ni muumini aliyewahi pia kuwa mhudumu wa kanisani hapo. Na Kamanda huyo wa jeshi la polisi amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa kijana huyo alikuwa amelewa wakati anavamia na kufanya uharibifu kanisani hapo, kutokana na uchunguzi wa kitabibu kubaini kiwango kikubwa cha kilevi mwilini mwake. Amesema kabla ya kuvamia na kuharibu mali kanisani, kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 alionekana baa akinywa pombe hadi saa 7 usiku akiwa na wenzake watatu. Kijana huyo aliyeingia eneo la kanisani kwa kuvunja kioo cha lango kuu anadaiwa kuvunja altare, kiti cha kiaskofu, misalaba, sanamu mbalimbali za kiimani na vyombo vya kuhifadhia maji ya baraka ambayo pia na yenyewe yaliweza kumwagwa. Ni taarifa kutoka kule Geita. Kanisa kuu la RC Geita lafungwa kwa muda. Hivyo askofu wa kanisa Katoliki la jimbo la Geita Flavian Kassala ametangaza kulifunga kwa muda usiojulikana kanisa kuu la jimbo hilo lililoko mjini Geita, siku chache baada ya kijana aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hilo kuvamia na kuharibu vifaa na maeneo mbalimbali matakatifu ikiwemo miambali, yani altare na kiti cha kiaskofu na vyombo vya sakramenti.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.